So what's up guys, it's your boy Zaina Miki and welcome to our YouTube channel, The Ambassador Entertainment. So leo tumeamua kuprank my sister in law. Tunajua pendangi nyama ya sungura, so tumeamua tu kupika nyama ya kawaida. Alafu zenye amekula kula ndo beshte yangu atapiga simu aulize hiyo nyama ya sungura iko aje? So tunataka kuchukua reaction yake tuone kama atastuka. Let's go.
Stay tuned.
Is around one and a half, not yet 2 years.
Kuna wanakula watoto ama?
The firstborn is around 16 years. All of them, we can't locate them.
And where is his wife?
The wife is at Malindi Hospital.
Okay.
Unless she has been discharged by now, I'm not aware, but we knew she was in hospital. She was also rescued from the forest.
2,000 years later.
Addiction,
Huko na
Walitengeneza event ya shetani.
and he gets into another addiction, which is religion and false religion.
walitengeneza image ya shetani wakaanza kupiga Mungu. Na hapo hapo wakafanyiwa mambo na Mungu.
All these people, if we had a story from them, you would get to know each one of them had some form of emptiness.
Ilikuwa after kesho yake sasa. Mvua yenye ilinyesha hiyo area penye walikuwa wanafanya hiyo nini yote
Whether it is emptiness of an existing mental
Ikabeba kila kitu.
ilibeba kila kitu.
illness, an existing serious psychosocial issue they were struggling with, especially with COVID-19 pandemic, or you had a disturbed childhood where you had childhood trauma that was never processed.
Mwenye alikuwa na act kama shetani baki ikabebwa na maji. Hukuona? Sumwangalia ati.
And as an adult, then when you are in a very serious stressful
Na venye ilikuwa imetrend.
Na wanasema kwa TikTok.
situation, then you're very weak. Because when you listen to the brother, I'm sure the wife followed the brother because it's like, wow, this guy was worse, fighting me and drinking all the money.
Hiyo akaanza kupiga magoti wakiomba.
Now, this church must be a church that is very powerful.
Hebu search hapo kwa TV.
But listen, these people who spread false doctrines, they're very powerful and very forceful.
And very
Wait a minute. Who are you?
Bado?
At first,
Tell us how you joined them, why you joined them.
sorry.
How did you join this cult?
Ushafuata alipata yake. I think it's sauti yake, si ndio?
Okay, for me, the church started at our house.
Ah, ni ya kazi. Ni mapasa wanatoange sauti.
Ama the church started at our house.
So when after that, when it
Unaweza ongea na Kiswahili ukitaka, Betty, endelea tu.
Unaweza ongea na Kiswahili kutoka Bete.
okay.
Ukitaka.
Niwaambie kaka zangu na dada zangu kuwa yeye venye ameenda ndio ni basi
Sasa nikuja niwaambie naenda kupatana na Yesu.
mpaka siku ile tutakutana mbinguni.
Amwezi nifuata kwani aki. Sasa ndio one Yesu wako kwanza.
Mwache.
No.
Utatuambia ukifika.
So bwanake tu ndo alikuwa akija, unamwona Malindi amekuja kununua chakula, akirudi huko.
Sasa alikuwa wakuli chakula.
So alikuwa huko.
Na huyu anakaa kudanganya, walikuwa nakula.
So walikuwa wakikula huko, sio?
6.5 hours later.
So alikuwa na wakuli.
Ndio tukaambiwa hizi vitu ni
Sasa
Lakini
za shetani, na
kwa ile kidogo.
Brazil nayo.
kama mwenye anataka kubaki kwa hii kanisa
Ya Brazil ilikuwa imepita.
Ati nini?
asiwe akishuka tena hizo vitu,
Ya Brazil ilikuwa imepita mpaka.
Maziwa.
asonge tu natural hair.
Oh, kuna na ugali?
Kama hutaki uende kabisa.
Oh.
Na hiyo ndio siku nilitoka mimi na sister
Hajasema ni Dennis?
Ya Brazil ilikuwa imepita mpaka.
yangu mdogo.
Alikuwa anawaitisha vitu zingine kama pesa au vitu zingine?
Betty, hebu nifungulie.
Wakati huo alikuwa tu zenye pesa zenye alikuwa na tithe na hizo mchango za kujenga
It's about to go down.
Baraka.
kanisa.
Na yeye alikuwa tajiri saa hiyo?
Eh, ulifika na hukusema.
Boss.
Oh. Lakini ulifika fiti.
Jinga. Suke Dennis.
Alafu mwanangu.
Eke Dennis eke. Mimi nike kwa kasahani.
Ah, hiyo sungura hivi ndio inaingia bana. Lakini ulituletea kidogo. Eh, tuichangamkia tena tumeiamkia asubuhi. Eh, but utuletee kidogo.
Ah.
Ah, si mimi niwaletee kitu mmeitisha.
Sawa basi, wewe kesho basi utaleta ingine.
Sawa.
Ah, sawa.
Takunywa maziwa? Oh, yes.
Ni nini unacheka?
Alisema utaikula sungura.
Alisema hukuniambia.
Teremsha na hii.
Fúnkẹ́! Ayé mi tèmi.
Kwani huo ni ngumu venye niko mguu. Teremsha na hii maziwa.
Amemaliza?
Bá mi. Apostle will hear of this.
Hujai kuona Mackenzie.
Jesus is Lord.
Amemaliza hiyo nyama.
Yaani unasema ndani yako. Naumwa na tumbo. Tukuje ugali ulikuwa umeshika na maziwa iteremke.
What's wrong with you, bro? What the heck? You tripping, bro? You tripping?
Hapa nyama.
Sasa si ni sungura tu, sungura ni nyama.
Ah, hebu kunywa maziwa ni mingi. Naona ladha ya Mackenzie imeisha. Hebu tukunywe tuone Mackenzie.
Ushaona nyama kama hii hapa Resco kweli?
Iko wapi remote?
Sasa mbona unajishika hivyo?
Sasa hako kaugali ulikuwa umeshika kwa mkono kako wapi?
Unajua hivyo ndo Mackenzie anajishika akiwa ndani.
Hapa. Nani yo?
Hivyo ndo Mackenzie anajishika akiwa ndani. Eh? Sukunywe maziwa iteremke. At least hiyo test itoke kwa mdomo.
For the first time umenaswa.
Surprise, motherfucker.
Naswa.
Je.
Alisemanga mwezi ni prank. Mwezi ni prank. Mwezi ni prank.
Je. Hmm?
Mapasu. Okay.
Baby. Che che che.
Ulituangusha jana huku kuja na tununua nyama ya pesa mingi.
Hadi tukapigia Baraka tukamwambia jana.
Mpaka tukamwambia apige simu, aki akangoja saa 3 mpaka na mimi Mariam akuji, akuji, akuji. Tumekaa pale sasa, tulikuwa tumeset hizi ma lights, eh? Zimewaka. Kakamera tumeweka pale.
Ndio, hebu acha kunichukua picha.
Eh.
Oh, sorry.
Sikubali leo tumekupata.
Ushaona sungura inakaa hivi mzito.
Nyama ya ng'ombe, babe.
La, sitaki. Aki Baraka.